Ulikuwa unadaiwa kodi ya miezi mitatu, yani umeshindwa kulipa kodi ya miezi mitatu. Ni aibu kubwa hii kwako mtumishi.
Ungezungumza ujue nini kimetokea, chanzo ni nini. Umepata
Ni aibu hii umeipata mtumishi.
aibu ni ipi?
Ni vyema ukawajulisha Watanzania kama kweli ulifukuzwa kodi.
Mimi nakuheshimu, basi jiheshimu, basi jiheshimu.
Kuna jamaa mmoja ambaye alicomment akasema kwamba watumishi ambao wanasali kwa mtumishi wa Mungu Komando Mashimo hawana akili. Ni kweli kwamba watumishi wanaosali kwako hawajielewi?
Mtu ambaye hajielewi ndio yale comment hapo. Aliye comment ndio hajielewi.
Labda hapa mjini una nyumba yako ama bado hujajenga nyumba?
Basi endelea kujihoji mwenyewe. Basi endelea kujihoji mwenyewe.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo. Tumemtafuta kwa siku ya leo tupige naye story mbili tatu. Ni baada tu ya mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo kufukuzwa kodi sehemu ambayo alikuwa anaishi. Sasa nikasema nimtafute tupate ufafanuzi kupitia PTV Tanzania. Bwana mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, shalom shalom.
Salama kabisa, habari ya uzima?
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ninamshukuru Mungu.
Nikupe pole sana kwa sababu niliona ulifukuzwa kodi. Pole sana mtumishi.
Unajua ninashindwa kuzungumza tafasiri ya maneno ya watu. Kila mtu ana tafasiri yake na mapokeo yake. Akitafasiri kwa namna yake, huwezi ukamzuia hivyo tafasiri.
Majirani walizungumza kwamba Mashimo amefukuzwa kodi, msione mtu ananawiri nje lakini ndani hamna kitu.
Dunia ina mambo mengi sana.
Mambo mengi, labda ni mambo gani hayo?
Sikiliza, unajua hata kama nimefukuzwa kodi, sijafukuzwa kodi, wewe inawasaidia nini?
Wewe ni mtumishi wa Mungu, umefukuzwa kodi na unashangaza washirika wako ama wadau mbalimbali, lakini pia watumishi wenzako wanashangaa Nabii Mashimo, umaarufu wako kama umeuaibisha hivi.
Sasa iko hivi, wanasema wao sio mimi. Umepata
Ni aibu hii umeipata mtumishi.
aibu ni ipi? Hivi unajua mwandishi wa habari, kuna muda mwingine mwe mnajaribu kufuatilia story ambazo ni za maana za kuijenga jamii na sio kuibomoa jamii. Umepata vizuri? Okay, watasema wanavyosema. Ni wao wanasema. Mimi nimesema.
Sasa aliyekuwa anapakia ile mizigo ni nani?
Mizigo gani? Mizigo ipi?
Mtumishi hana hata godoro, mtumishi una kitanda, mtumishi unaondoka na vitu vya kawaida sana. Mtumishi wa Mungu Komando Mashimo, ni aibu hii ambayo imeonekana kwa watu.
Na mimi niseme kama tu nyinyi kama waandishi wa habari mjaribu kuangalia vitu vyenye logic kwenye taifa, vya kusaidia taifa, vya kumsaidia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mfanye vitu ambavyo vinaweza kulijenga taifa. Sio vitu kama ambavyo hivi sasa si unaona umeona nini? Kama umeona sasa, umeona nini kimetokea?
Nabii kaibika huyo.
Na nini?
Pole sana lakini.
Waandishi wa habari mna mambo mengi sana.
Pole sana mtumishi wa Mungu, muda mwingi sana unapiga suti kali, unamiliki simu kubwa tatu, lakini kodi imekushinda mtumishi wa Mungu.
Narudia tena, hayo mnasema nyinyi, sio mimi. Sijashindwa kodi popote pale mimi. Umeelewa? Hata kama nimeshindwa, wao inawahusu nini? Unajua dunia sasa ina watu ambao watafuta tu kuangalia nguvu ya mtu iko sehemu gani. Umeelewa? Watu wengi ni wachokozi. Umepata vizuri? Yaliyosemwa yamesemwa. Yaliyopita yamepita. Kila mtu anasema ya kwake. Sasa mimi siwezi nikashughulika na maneno ya watu.
Kwa mtazamo wako unadhani kwa nini watu wana fake life?
Asijui. So mimi siwezi kuishi maisha kuigiza.
Sema kwamba mtumishi wa Mungu ulikuwa unadaiwa kodi ya miezi mitatu, yani umeshindwa kulipa kodi ya miezi mitatu. Ni aibu kubwa hii kwako mtumishi.
Narudia tena, mimi sijawahi kufukuzwa kwa ajili ya kodi ya nyumba na haijawahi kutokea issue kama hiyo. Umepata vizuri? Lakini ninachokizungumza ni kitu cha msingi na kitu na cha ukweli. Dunia ina fitina. Lakini tu kifupi niseme kwamba dunia ina fitina. Ungezungumza ujue nini kimetokea, chanzo ni nini, lakini sio kusimama kusema mambo yasiyo stahili. Umepata vizuri ndugu yangu?
Labda chanzo ni nini sasa kufukuzwa kodi? Kufukuzwa sehemu ya uliyokuwa unaishi.
Labda mimi niseme tena ndugu yangu mwanahabari, tujikite kwenye mambo ya msingi yenye kuleta nini taswira kwenye jamii.
Labda watumishi wenzako wanasemaje baada ya kuona mtumishi wa Mungu Komando Mashimo umefukuzwa kodi? Watumishi wenzako wanasemaje?
Mimi sijafukuzwa kodi. Nimepata vizuri? Hakuna mtu ambaye ana haki popote pale. Kwa mambo nazungumza wewe, sio mimi.
Kwa hiyo hujafukuzwa kodi.
Hao mnasema wenyewe. Ndio maana sitaki kuzungumza jambo kama hilo.
Kwa hiyo umezushiwa.
Narudia tena, sitaki kuzungumza jambo kama hilo. Wacha watu waseme wanavyosema. Umeelewa? Waseme wanavyosema. Mimi sijasema. Wamesema wao.
Kwa hiyo wamekusemea kwamba mtumishi kafukuzwa kodi.
Kila mmoja maneno yake. Unajua huwezi kumzuia mtu kuongea kitu anachotaka kukizungumza. Unajua mimi ni brand eh? Kwa hiyo watu wanatafuta namna gani ya kushusha brand yangu.
Labda ile nyumba ambayo ulikuwa unaishi iko maeneo gani vile?
Nyumba ipi?
Yaani pale ulipokuwa unaishi kodi kwa shilingi ngapi?
Nyumba ipi?
Pale ambapo ulifukuzwa kodi ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
Hebu naomba niache mwandishi, hebu naomba niache tu. Hebu fanya vitu vyako vingine. Umeelewa? Narudia tena, mimi sina issue kama hiyo. Yeah.
Labda ni mara yako ngapi kupata aibu?
Aibu ya nini? Mimi sijawahi kuaibika. Na tutokea nikaibishwa nikaibika.
Tumeona nabii zako nyingi ulikuwa unaumbuka, lakini sasa hivi umeumbuka tena kwenye kodi.
Nabii gani ambazo nimeumbuka mimi? Nabii zipi nimeumbuka?
Kuna nabii ambazo ulikuwa ukitabiri, nabii hizo ziligonga mwamba na ukaaibika.
Kama nabii zipi? Nabii zipi? Sijawahi kutabiri popote pale, alafu hizo nabii, wewe nabii usitimie. Haijawahi kutokea. Labda uniambie nabii gani?
Sema kwamba nabii Mashimo unatumia vibaya jina lako.
Basi wanipeleke mahakamani. Wanipeleke mahakamani, lakini ukweli ndio huo. Wanasema wao, sio mimi.
Nabii kafukuzwa aende shimoni kama jina lake.
Waache waseme wenyewe. Umeelewa? Wanaosema hao labda ndio waulize nimefukuzwa wapi?
Sasa hivi ulikuwa unaelekea wapi pale baada ya kufukuzwa kodi? Maana niliona kuna sehemu naelekea.
Narudia tena, sijawahi kufukuzwa kodi. Yeah.
Hujawahi kufukuzwa kodi.
Sijawahi.
Washirika wako wanasemaje sasa mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo wanapoona mtandaoni unazungumziwa sana?
Kila mtu na ambisheni zake mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji mtu ananichukuliaje, ananionaje. Yeah.
Kuna jamaa mmoja ambaye alicomment akasema kwamba watumishi ambao wanasali kwa mtumishi wa Mungu Komando Mashimo hawana akili. Ni kweli kwamba watumishi wanaosali kwako hawajielewi?
Mtu ambaye hajielewi ndio yale comment hapo. Aliye comment ndio hajielewi, ndio hana akili. Kwa sababu ana comment kitu ambacho hakijui wala hakielewi.
Kwamba mwenye akili timamu hawezi kusali kwako.
Nasema hivi, mwenye akili timamu yupo kanisani kwangu, makanisa mengine. Ukiona mtu hapo kanisa langu na anaongea maneno maovu, huyo mtu hana akili timamu, ila mimi ninazo zimetimia.
Mara mwisho tulizungumza ukasema kwamba kanisa lako umefungiwa. Vipi sasa kanisa umefungua sehemu nyingine ama liko pale pale?
Na hebu naomba tuishie hapo mwanahabari. Umeelewa? Tuishie hapo. Tuishie hapo.
Hutaki kuweka wazi mtumishi wa Mungu.
Naomba tuishie hapo blaza tu. Tuishie tu hapo.
Kwani kufukuzwa kodi ni aibu?
Naomba tuishie hapo bro. Umeelewa? Naomba tuishie hapo. Unajua nakuheshimu.
Ni vyema ukawajulisha Watanzania kama kweli ulifukuzwa kodi.
Mimi nakuheshimu, basi jiheshimu. Na chombo hiki nakiheshimu sana.
Mimi ni mtu mmojawapo ninayependa haki za wanahabari. Ndio maana mkiamua kuongea na mimi nakubali kuongea na nyinyi. Sababu gani? Naheshimu haki za nani? Uhuru wa wanahabari. Basi uwe mwisho. Nikisema nimesema imetosha, imetosha. Ndio nimeishia hapo.
Labda hapa mjini una nyumba yako ama bado hujajenga nyumba?
Basi endelea kujihoji mwenyewe. Naomba niache mwandishi.
Bwana, huyo ni mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo. Amekataa kuzungumza ama kuweka wazi kwamba alifukuzwa kodi kweli ama la. Kwa hiyo mtazamaji, bila shaka umemuona na umesikia vitu ambavyo amezungumza. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu nabii mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo kufukuzwa kodi kwenye mjengo ambao alikuwa anaishi. Kwa hiyo sisi kama PTV Tanzania tukaona leo tumtafute mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo tupate uhakika kutoka kwake, ni kweli kwamba alifukuzwa kodi ama kuna watu ambao waliamua kumrekodi kama kumdhalilisha hivi mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo. Kwa hiyo jamaa amezungumza hapa, bila shaka umemsikia na umeelewa kabisa. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.